Ji, weji. Aya, unaenda wapi saizi?
Kwani wewe unataka niende wapi?
Yaani wewe hicho kidomodomo chako hicho usiambie ukasikia ndio kimechosababisha mpaka shangazi aonekane humu ndani. Alafu unataka kuondoka uende wapi?
Hivi huyo shangazi ni mtoto mdogo mpaka mimi niwe sababu ya yeye kutoka hapa nyumbani eh? Yaani umekaa umejifikiria, sijui hauna kazi za kufanya, unaniambia mimi ndo sababu shangazi ameondoka nyumbani.
Ji. Nimekwambia hivi hutoki, yani huendi kokote mpaka tuhakikishe shangazi tumempata na amerudi hapa. We si mbea sana, si una jeuri. Sasa nakwambiaje leo nimekwambia utoki. Mimi ni dada yako na nataka leo nisikilize. Sitaki ubishi, sitaki mashindano na wewe.
Mkubwa wa Mungu peke yake. Ndio maana hata nyie mnafunga mnamfuata yeye. Kuhusu kunyanyua miguu hapa, mimi nanyanyua, kwenye mishe zangu naenda na unifanye kitu chochote. Sijui umenielewa?
Ji. Yaani nitakuzaba makofi. Yaani najua wewe huwezi kunipiga mimi. Ninakumudu vizuri tena sio kidogo. Yaani nitakutandika. Yaani leo nitasababisha uone dunia hii ni chungu. Hasa dharau zako zimefika kikomo. Naomba twende tukamtafute shangazi sasa hivi.
Malaika mzinifu. Yaani unajidai unaniambia mimi kabisa nitakuzaba makofi, nitakupiga makofi. Una pawa hiyo ya kuniambia mimi hivyo kweli? Huyo shangazi ni mtu mzima, nishakwambia. Alikoenda anajua yeye. Haya, unajuaje kama mtu kaenda kuupasha mwili wake joto? Humu ndani sisi hatukai na mjomba. Kwa hiyo vitu vingine uwage unajiongeza wewe mwenyewe kichwani, sio unakaa hapa mtu mzima sijui nini na nini. Kama hauna kazi za kufanya, mimi mwenzako kazi za kufanya ninazo. Kwa hiyo usinichanganye kabisa, msije mkanihusisha kwenye mambo yenu yoyote yale. Nimeshakwambia na nimemaliza.
Weji wewe. Ji! Ji unaondoka eh? Yaani ulale huko huko nakwambia. Yaani ulale huko. Yaani hichi kitoto siku moja nataka nikivuruge, nikivunje vunje mifupa. Yaani umbea wake ndio umesababisha haya yote. Isingekuwa yeye shangazi angekuwa amekaa hapa ametulia. Yaani vitoto vingine kama vina laana. Yaani sijui kwa nini hata alikuwa mdogo wangu. Yaani nitoka.
Samahani kwa usumbufu. Sijui nini umezungumza na mdogo wangu, lakini toka amerudi nyumbani hayuko sawa kabisa.
Mbona sijakuelewa, unamaanisha nini?
Mimi yule mdogo wangu namjua vizuri na hajawahi kunificha chochote. Kaniambia kila kitu mpaka chanzo cha yeye kutokuwa sawa. Hivi nini shida?
Yaani mimi na mdogo wako kiukweli tunapendana sana, lakini tunashindwa kuelewana sehemu moja. Jambo analofanya yeye mimi silitaki, na yeye hataki kunisikiliza, anang'ang'ania yeye kupata ndoto zake.
Kwa hiyo chanzo ndio hicho tu.
Ndiyo.
Nisikilize Zakia, unajua sisi ni binadamu na binadamu waga, kila mtu anakuwa na kipaji chake, future yake, ndoto zake, si umeelewa? Yule ana kipaji cha muziki na anaamini kwenye ndoto zake. Sio kwamba eti atakapoimba muziki atakuwa ni shetani au atakuwa vile ambavyo ulivyomfikiria wewe. Hapana, anaweza akatimiza ndoto ukiwa naye, anaweza akatimiza ndoto mambo yenu yakawa sawa. Lifikirie vizuri kwa kweli, si umenielewa?
Kingine, mimi mama yangu ananishinikiza pale nyumbani niolewe. Kuna mwanaume amekuja, na mwanaume mwenyewe ni ustazi wangu mimi. Amekuja mpaka pale nyumbani, kamshinikiza kweli mama yangu anataka anioe. Naye mama kaingia mkingi, anataka eti mimi niolewe naye. Na kwa mimi yule mwanaume mimi simpendi. Yaani inafikia hatua mimi mpaka nanyimwa chakula. Sili mimi, yani nafunga kutoka asubuhi mpaka jioni, mimi sifutari, sili daku. Halafu mimi ni mtoto wa kike.
Kwanza pole sana. Alafu kingine, majaribu ni njia ya kupata mtu sahihi kwenye maisha yako. Sawa, anakushinikiza kuolewa, lakini maumivu utakaenda kupitia wewe kule Yeye haya, yani hayaoni hata kidogo na hata yajua hata kidogo, sababu wewe ndio unaenda kuteseka kwa yule mwanaume. Kifupi tu mdogo wangu, nikushauri kitu. Unapoamua kupendana na mtu usiangalie kwamba kuna kitu gani au kitu gani. Muhimu tu wewe ni kujua kwamba nimshauri nini mwenzangu ili tufanye kitu ambacho najua kabisa hiki kitatuletea mantiki au kitatuletea msaada kwenye maisha yetu, mkaishi vizuri. Mshauri tu asimwache Mungu, kama mziki ataufanya na mtafanikiwa, maisha mengine ataendelea. Sio, umenielewa? Kwa hiyo usivunjike moyo kwamba unaponyimwa chakula imani yako ikutoke kabisa, ni kwamba ni ushindwe kuamini kwamba wewe una utu wako na una mtu wako unayemhitaji. Ndoto zipo na atazitimiza. Na kuhusu swala la kwako wewe na mdogo wangu mimi, nishamwambia niachie mimi, na wewe pia uniachie mimi. Nitahakikisha mpaka mnakaa sawa, yaani mnaoana kabisa. Au wewe unalionaje hilo?
Sawa. Kiukweli mimi nipo tayari. Aje hata leo nyumbani pale aseme anakuja kunioa, mimi niko tayari. Atoe yani hata yani asitoe pesa, hata tu msahafu. Yaani mimi roho yangu safi kabisa kwa sababu nina nia naye na malengo naye, nampenda, najua ananipenda. Siwezi mimi nikaolewa na mwanaume mwingine ambaye simpendi. Basi sawa, nakuomba tu uje pale nyumbani ili mama yangu apate uhakika kuwa mimi nina mwanaume ambaye ananipenda, nina malengo naye na tunaweza tukafunga ndoa na sio kushinikizwa na huyo mwanaume anayetaka mimi niolewe naye.
Jamani, usijali. Yaani kuhusu nyumbani, mimi nitakuja. Nipeni tu muda mchache ili nirudi nyumbani nijue nafanyaje, niwatafute watu wakubwa ili tuje kwenu. Yaani kuhusu swala hilo, uniachie mimi msafu. Kila kitu nahakikisha nitokitaka mia. Mie nipo tayari, mie ndo dada, nipo nginja nginja.
Sawa.
Ostadhi, yaani katika wewe hivi ninavyokuangalia na vazi lako na wadhifa ambao wewe unao na tabia unazosikia huko nje ambazo zinaendelea, wala kabisa ufanani na hazipendezi.
Na tabia gani hizo Bi Amina? Au huko duniani wananizungumziaje?
Wazazi wamekuletea watoto wao walee katika maadili mema na uweze kuwafundisha kusoma Qur'an. Ila sasa watoto wenyewe tena wa kwanza, mimi mwanangu akiwepo tayari kashaharibikiwa. Na mimi nilimleta kwako wewe nikiamini mwanangu atoka katika mikono salama, hatakuwa na magenge ambayo hayaeleweki kama dada yake alivyokuwa. Najma leo kwenda kuingia katika zinaa, tena mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Mwenyezi Mungu hapendi hata tu kunusa ile zinaa, kuikaribia tu hata theruthi hivi, Mwenyezi Mungu amekataza. Tayari mimi binti yangu kashaingia. Kuna aya inasema katika Qur'an, wala taqrabu zina, na wala msikaribie zinaa. Tayari mwanangu mimi kashaziniwa.
Bi Amina, kwanza nitangulize samahani sana. Nisamee mimi mwalimu wake, lakini pia msamee yeye. Sisi tumeumbiwa makosa. Sisi ulimwengu binadamu tumeumbiwa kufanya makosa. Hata Qur'an tukufu katika Suratul Baqara inasema, Mwenyezi Mungu anasema, laiti kama ningeumba ulimwengu bila kufanya makosa, basi ningeusambaratisha na niumbe upya. Maana yake nini? Sisi binadamu tumeumbiwa makosa. Sijui unanielewa? Ili Mungu aonyeshe ukubwa wake yeye, alituweka sisi tuwe wenye makosa. Ukubwa wake unakuja wapi? Pale tunapomkosea na tunarudi chini kumtaka radhi. Hapo yeye ndo utukufu wake unapoinuka. Na ndo maana sisi tuliumbwa binadamu. Sijui unanifuata Bi Amina? Huna budi kumsamehe, yule ni mtoto mdogo. Lakini kitu kingine Bi Amina, unaweza ukawa unaona unapambana na watoto, Unalea, unajua unalea watoto peke yako. Huyo sio huyo mmoja tu, upo na wa pili. Huyu ndo unajaribu kuweka kwenye msingi, lakini wale watoto wanapata malezi sehemu moja. Hilo jambo sio zuri kabisa. Wanahitaji hata baba asaidie kwenye malezi. Kwa mimi nakushauri hapo Bi Amina. Na wewe angalia angalia, labda akiwepo sauti ya baba pale ndani, mambo yanaweza kukaa sawa.
Ustadhi, wanangu mimi mwenyewe kuwalea naweza, sio kama nimeshindwa, na waweza vizuri sana. Basi mimi na imani Mwenyezi Mungu kama kunipitisha katika ile jaribu na kunipima mimi uwezo wangu uko wapi. Na kuhusu masuala ya ndoa, mimi riski bado kwangu haijafika, lakini siku ikifika mimi nitaolewa na nitakuwa tayari kuwa mke wa mtu.
Mimi nina wazo hapo kwa watoto. Kuna kitu inabidi tufanye ili tujue, je, Najma na mdogo wake bado wanakupenda wewe na wanakuheshimu?
Kitu gani hicho?
Ukweli ni kwamba kama ukitaka uteseke wewe kwenye ndoa yako, basi nikaribishe mimi niingie niwe mke wa pili.
Kwa nini unasema hivyo mdogo wangu?
Yaani sasa hivi imefika stage ya kwamba mume wako anakuja mpaka pale nyumbani, anafika nyumbani anaanza kuongea na mama kuhusu yeye kunioa mimi. Yaani amekuja nampa mpaka pesa mama, yaani anamlaghai kwa pesa ili akubali tu mimi niolewe naye. Na iko kitu kwa kweli mimi sikitaki, kwa sababu mimi nina maisha yangu, nina malengo yangu na nina mtu wangu ambaye nimepanga naye kuoana naye, si yeye. Sasa basi, nakupa tu tahadhari. Yaani ukitaka uteseke katika ndoa yako, nisogeze mimi niwe karibu yenu. Yaani nakuapia hautakaa kwa amani.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Nimekuelewa na nimekusikiliza kwa umakini mkubwa sana. Nataka nikwambie tu kitu kimoja. Mimi hapa sikupenda kabisa kuingia kwenye hii ndoa. Sawa. Nimekusikiliza kwa umakini mkubwa sana na nimekuelewa. Mimi sikupenda kabisa kuingia kwenye hii ndoa. Yaani wewe unavyofosiwa na wazazi wako uolewe na mume wangu mimi. Vile vile hata mimi nilifosiwa na wazazi wangu kuolewa na huyu mwanaume. Sikupenda kabisa mimi kuingia kwenye hii ndoa. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Ila niahidi kama itakuwa ni siri yako wewe. Hivyo basi, nataka nikwambie kwa uchungu mdogo wangu. Mume wangu mimi na mimi mwenyewe ni waathirika wa virusi vya ukimwi. Navyoongea hivi na wewe, naongea kwa uchungu kutoka ndani ya moyo wangu. Hivyo basi, maamuzi ni yako. Uingie kwenye hii ndoa au uachane kabisa na mume wangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wewe. Sasa unaondokaje?
Sasa hapo cha ajabu ni kitu gani? Eh? Kwa sababu mimi nimelipa pesa iliyokuwepo kwa sababu na kazi uliyoifanya. Haiwezekani mimi najipigia mapasi yangu, wewe unaanza kuleta vipengele, mara wewe unataka nikapike iftari, mara wewe sijui nachelewa nyumbani. Sasa mimi nawezaje kulipa pesa ingali wewe hujafanya kazi inavyotakiwa?
Sawa, mimi sijakulizisha. Hiyo mipasi yako ulivyopiga hujamaliza haja zako? Haja zako zote si umemaliza? Kwa nini usingonipa mimi hela yangu?
Hem, tusikilizane kitu kimoja. Mimi wewe nimekununua. Na wakati nimekununua tulikuwa na makubaliano. Alafu mimi siwezi kulipia bidhaa ambayo imeshindwa kuwa kwenye ubora. Siku ukiwa kwenye ubora, basi nitakupa kiasi ambacho unachokitaka. Alafu usije ukajisahau. Mimi nimekununua. Baada ya kuona ukizi mahitaji yangu, ndio maana nikakupa kiasi kidogo cha pesa.
Sawa, isiwe shida. Mimi hii ndo kazi yangu na siwezi kujiharibia kwenye ofisi yangu. Siku nyingine sasa ukinitaka, naomba udabo mara hizo mbili ya leo. Yaani nakwambia kabisa hii inaweka kama deni.
Yaani labda mimi nikwambie tu, mimi ni mtu wa hivyo vitu. Na watu kama nyinyi, mimi ndo vitu vyangu. Sasa ikitokea siku ukanifurahisha, nikapata kile ambacho ninachokihitaji, nitakupa pesa zaidi hata unayohitaji wewe. Lakini tu kikubwa uhakikishe mimi nafurahi. Eh? Sasa nikununue alafu uniuzie kitu ambacho siwezi kulizika nacho, kiukweli siwezi kukupa pesa ambayo unahitaji.
Ila mimi leo nimepoa. Yaani nimepoa mpaka najishangaa hivi huyu mkaka kanipa nini mpaka mimi nimepoa hivi. Ila siku nyingine anifanyie kama leo, aise namwamshia moto. Anijui mimi vizuri.
Yaani nilichokuitia hapa kukuonyesha hilo genge na kingine. Kimekuja kibala zuri nyumbani kwangu kinaanza kujiliza kuniomba mie msamaha.
Kisebengo? Kisebengo gani tena hicho?
Si Manyuka. Yaani kaja nyumbani kwangu nakwambia, oh, mimi naomba unisamee. Mimi nakwambia nilifuata njia zako, lakini wewe hukunielewa tu. Mimi nilisaidia wazazi wako, sijui nilimsaidia mama yako, sijui nilikusaidia nikutoka kwenye maisha magumu. He? Maisha magumu yapi na mpaka kaniacha na maisha yangu magumu? Oh, mimi yule mwanamke sio ndoto zangu, mimi ndoto zangu. Nikamwambia, baba stop and touch. Hauna mahusiano yoyote na mimi, hauna hizo ndoto zote na mimi. Sasa hivi nishampata mtu mwenye kunihudumia. Si unaelewa? Mwenye kunijali, wewe naomba ukae pembeni. Yaani nikampiga stop pale. Si umenielewa shoga yangu? Hey, yani sasa hivi niko lele lele.
Unasemaje wewe? Manyuka kaja kukuomba msamaha? Yaani kivipi aje kukuomba msamaha? Kwa nini aje kuomba msamaha wewe? Yaani atoke nyumbani kwake aje kuomba msamaha kwako. Ili iweje? Kama nani? Kwa nini?
Wewe mwenzangu vipi? Msamaha kuja kuomba mie wakasirika wewe. Wewe unakasirika kitu gani? Na nyumbani kwangu kaja kwangu mimi na kuniomba msamaha mimi nashangaa mwenzangu umepaniki vipi kwema?
Amna shoga yangu. Namaanisha Manyuka kupaswa kuja kuomba msamaha. Kwanza ningekuwa mimi sasa. Yaani alipofika tu nyumbani kwako ungemwagia hata maji ya moto. Akome kabisa kufuatilia. Maana mimi mwenyewe namchukia hivyo hivyo.
Yaani shoga yangu kuachana sio ugomvi. Na haya maji yangekuwepo nakwambia ile siku ningemwagia. Maana kaja kanijaza nakwambia tio sijui jamani. Nishapata njia zangu mie, kuna baba nimempata jamani. Haya leo tu nipo na hilo genge, kesho si nitaenda challenge mie. Sio shida zangu tena. Yaani nishamwambia kaa mbali na maisha yangu. Yaani kule, yaani ukiniona maana kama simba na paka. Yaani mbali mbali.
Cha kushauri tu shoga yangu sasa hivi. Huyo shetani Manyuka. Yaani sasa hivi hautaki kabisa kumpa nafasi nyingine. Na akikufuata mara nyingine, hebu mfanyie kitu kibaya ambacho kitamfanya ajutie maisha yake yote. Maana sasa hivi kwa kweli umejipata shoga yangu. Yaani
Kwanza sasa hivi wewe sasa hivi kama rafiki zangu siwezi kumuonyesha. Maana yupo mvingi, yani mfugaji mie, nimemfunga na yani taki matatizo.
shoga yangu, kwa hiyo hata mimi siwezi kumjua.
Haiwezekani.
Ah, shoga yangu, mbona uniamini kiasi hicho?
Wewe tena shoga yangu nitakuonyesha.
Hapo ndo nakubali. Lakini nakushauri shikilie, yaani usije ukamwacha hata kidogo. Maana
Wewe. Ya, njoo. Njoo hapa, unasita sita nini unajifanya muoga wewe? Wewe una uoga? Njoo hapa. Yaani hauna cha kunidanganya chochote. Nimekuona mpaka mlango uliotokea. Sasa basi inawezekana nikawa na kuhukumu kila siku, lakini nikawa sijui kwa nini wewe unakuwa kwenye hali hiyo. Hivi uone kama huu ni mwezi wa Ramadhani? Yaani wewe unatoka gesti mchana kweupe. Ha? Alafu bado unaendelea kuvaa na hizi nguo zako ambazo zinaonyesha michoro. Nishakukataza mara ngapi? Kwa hiyo wewe ina maana ni jeuri, ni nunda. Yaani wewe umeshindikana, eh? Si ndio eh? Sasa basi, yaani leo nataka uniambie kitu ambacho kinachofanya kimekutoa kwenye hiyo reli ambayo binadamu wenzako muhimu wanatakiwa waishi hivyo, binadamu wastaarabu, alafu wewe ndio umekuja kuishi humo. Nataka nijue chanzo ni nini? Una wazazi, una nini? Yaani wewe uangaliwi au una, yaani nataka nijue tu ili nikiwa na kuhukumu, nikiwa na kupiga piga, niwe najua kabisa kwamba huyu anapenda kupigwa.
Kakaangu, naomba unisamehe. Mimi sifanyi hivi vitu kwa kupenda. Ni maisha tu ya kwetu ndo yananifanya niwe hivi. Nimelelewa na shangazi, mimi na dada yangu. Wazazi wetu walikufa kipindi tuko wadogo sana, na familia yote ilitutenga kwa sababu walifikiri sisi wazazi wetu ni wachawi. Kwa hiyo shangazi ndo akatuchukua akawa ametulea toka tuko wadogo. Shangazi ndo akawa anatuhudumia kwa kila kitu, anatusomesha, hata tukiumwa yeye ndo anayeshughulika kwa hilo. Mpaka hivi saizi tumekuwa wakubwa. Lakini nimekaa nimefikiria, shangazi yangu hana kazi ya maana anayeifanya, na huwa anatupambania sana, hata kama saizi sisi ni wakubwa hivi. Nimeona bora nimsaidie shangazi majukumu, sio namsaidia tu yeye, najisaidia hata na mimi mwenyewe kuanza kujitegemea mapema, kwa sababu kumtegemea shangazi peke yake tu haitoshi. Shangazi ni mtu mzima sasa, siku yoyote ile na muda wowote anaweza akafa. Kwa hiyo inabidi nami tutengeneze maisha yetu si wenyewe. Shangazi yangu hajawahi kuolewa na wala sijawahi kumuona na mwanaume hata siku moja, na hata sijui ni kwa sababu gani. Kwa hiyo amekuwa anatupambania peke yake. Hicho kitu ndo kinaniumiza sana, japokuwa watu wengi wananishutumu kuwa nafanya mambo mabaya, Najizalilisha, lakini sifanyi hivyo kwa kupenda.